Sasa haya yatakapofanyika sio yatafaidisha Chadema peke yake, ni vyama vyote, hata CCM yenyewe.
Mabadiliko haya ni katika mfumo wa uchaguzi kuingia madarakani.
Katika katiba tunapozungumzia masuala ya uchaguzi, katika katiba mfumo wa uchaguzi, haki mbalimbali zitajwe.
Uchaguzi. Kumgusa mwananchi. Kwa mfano, umezungumzia chama tawala kimegusa kwenye vitu na sio kwa mtu, na ukasema Chadema mmejinasibu kwamba mnaenda kumdirect mtu moja kwa moja niweze kunufaika na rasilimali ambazo zipo katika taifa. Na hilo je, lipo katika katiba? Au mnataka likae kwenye katiba au mnaweka, yani kwa mfano Chama cha Demokrasia na Maendeleo kimeshika madaraka sasa hivi, kitaka mfumo gani ambao hata chama hicho pia kikiondoka madarakani kitakachokuja pia kiweze kufuata mfumo ule ule wa kumwangalia mwananchi pia?
Sasa kuna mambo ambayo katiba yenyewe it's a supreme law of the land. Inaweka msingi wa mambo makubwa ya kimsingi.
Ndio.
Alafu kuna kuwepo na sheria, kuna kuwepo na kanuni, lakini vyama vya siasa vina sera zake, vina manifesto yake, kwamba sisi Chadema tukipata ridhaa, utendaji wetu utamgusa mtu na tutafanya mambo katika nchi katika muktadha huu. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo ni mlengo au mwelekeo wa kisera wa chama. Sisi tumesema kipaumbele chetu ni mtu. Mtu kwanza, alafu maendeleo yatamjia. Mtu kwanza. Wenzetu Chama cha Mapinduzi ni vitu kwanza.
Na mimi hiyo ndio hoja yangu ilipo kwamba wao sera zao wanazoona mpaka wanazojinasibu kwamba wamepata uongozi kupitia hizo ni ilani yao ambayo wao ndio walienda wakaipeleka, kwa sababu hata nyie mkienda sasa hivi kuomba kura mnaenda na ilani yenu kwamba sisi tunaomba kura kupitia haya, si ndio? Sasa mmeondoka, labda wananchi hawajachagua, lakini mnyie mmeona faida ile pale iko pale, si ndio? Iwe na uchaguzi labda ulikuwa uko sawa au uko sawa, lakini hoja ibaki pale pale. Sasa ni misingi gani iweze kuwekwa ili kwamba hata kiingia chama kingine chochote kiweze kupita katika misingi ile? Hilo ndio swali langu.
Naam, nimekupata. Sasa mbali tu na katiba, nchi ina tumekuwa tukitengeneza dira ya taifa. Dira ya taifa ambayo imekuwa ina kipindi kirefu sana.
Ndio.
Sasa kuna misingi ya muhimu ambayo inatakiwa itokee katika ile dira ya taifa, kwamba sisi kama taifa dira yetu ni nini, uelekeo wetu. Sasa unaposema dira, maana yake ni vision. Unaona nini huko mbele, kwamba miaka 50 ni tokeo gani zuri unaloliona huko mbele, kwa sababu vision, when you speak about vision, what is vision? Maono nini? Vision, what is vision? A vision is a mental picture, a mental picture of a preferable future. Kwamba hiyo mbele ya miaka 50 ninayoiona ninaivuta sasa hivi, kwamba ninamuona Mtanzania akiwa na kipato hiki kwa mwaka, anaingiza dola hizi kwa mwaka. Ninaona Tanzania ikiwa katika kiwango hiki, ile per capita income yake na kiwango cha maendeleo hivi. Sasa ili kufika hapo, mambo gani yafanyike? Sasa msingi wa haya yote kiukweli unatakiwa uonekane katika dira ya taifa. Kwa sasa ile dira ya taifa ni lazima iwe shirikishi sana, sio jambo tu la kuandikwa alafu unasema tayari we have a document. Lazima iwe very consultative, ishirikishe maoni, ichakate, ibebe taswira ya uhalisi ya hiyo miaka 50 mbele, watu wanaonaje?